Uzinduzi ni siku ambayo unaita watu na waelezea kitu gani ambacho kimekusababisha ukatengeneza jezi ya namna ile, na unakaa unawaambia mashabiki wako kwamba nimetengeneza jezi moja, mbili, tatu, kama ambavyo tuliona walifanya Yanga, wakaelezea kwamba hii jezi hii iko hivi. Unafanya uzinduzi, unaelezea watu hii jezi hii ni kwa ajili ya Champions League, hii ni kwa ajili ya kutembea, hii ni kwa ajili ya ni casual wear, hii ni kwa ajili ya hiki, lakini pia ziko bidhaa nyingine tofauti tofauti ambazo unaweza kuzizindua. Inaweza ikaonekana ni jambo la ajabu kwa Tanzania jezi kuvuja kabla ya uzinduzi, lakini kwa mtu ambaye anafahamu na amekuwa mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu atakuwa anajua kabisa kwamba mambo kama haya ni kawaida kwenye mpira wa miguu kutokea. Juzi tuliona Arsenal jezi ilivuja, Manchester United jezi zinavuja, na inavuja kwa sababu inapita kwenye mikono ya watu wengi. Inawezekana Fred kutaka jezi zisambae kwa haraka mikoani ndiko ambako kumesababisha hilo jambo likatokea. Si jambo baya kutaka watu wapate jezi kwa haraka kwenye siku ya uzinduzi. Alikuwa na wazo zuri kabisa, lakini inawezekana wakati anakuwa na wazo hilo, kuna watu nao walikuwa na mawazo mengine tofauti, wakaamua kusambaza kwa makusudi, kwa sababu labda wanahisi kwa ni exclusive bila kujua kwamba wanaathiri biashara ya mtu. Hilo moja. Lakini bado jezi kuvuja haiondoi ubora wa ile jezi, kwa sababu unajua kuzindua jezi haifanyi ile jezi iwe bora. Kama haikuwa bora si bora. Yaani sawa na kufunga harusi ya gharama kubwa kwa mwanamke ambaye huendani naye. Ni harusi nzuri, watu watakuja, wataenjoy, watafurahi, watakula, wataondoka, lakini wewe ndo utaenda kuteseka kwenye ile ndoa. Kwa jambo la msingi ni ubora wa jezi, ndio jambo la kwanza la kuzingatia. Na mimi nimeiona kwa kipindi cha miaka 4 ambayo nimeona Simba wakitoa jezi. Kwa maoni yangu, hizi ndo jezi ambazo nimeona moja kwa moja zimenivutia na ambazo umeona watu wameumiza kichwa kwenye ubunifu. Nimeona kabisa kuna ubunifu unaonekana na ametoa option tofauti tofauti. Lengo hasa ni kumruhusu shabiki wa Simba awe na uhuru wa kuchagua jezi tofauti tofauti. Kwa hiyo nimpongeze Fred kwa jambo moja. Jezi zimekuwa nzuri, zinaonekana zina ubunifu, zinavutia, lakini hapo kwenye swala la kuvuja sidhani kama litamkatisha tamaa. Na nataka pia vijana wengine pia wajue umuhimu wa kulinda biashara za watu. Mtu kaeka pesa nyingi kwenye kutengeneza jezi, na inawezekana waliovujisha ni vijana wake wale wale ambao wamesambaza jezi mikoani. Lakini bado siamini pia kama kuna shabiki wa Simba atakasirika, kwa nini jezi imevuja? Mimi sinunui. Utakuwa shabiki wa ajabu, kwa sababu hizi za Manchester tunazozinunua, za Arsenal, za Chelsea, mara kadhaa zimekuwa zikivuja na bado tumekuwa tukizinunua. Kwa hiyo kwangu mimi si jambo la ajabu, ila imetokea kitu ambacho kwa wenzetu kimekuwa kikitokea, kwetu haijawahi kutokea, ndio maana tumeona ni jambo la utofauti.
Simba wanamhitaji afisa habari wa aina gani kuanzia sasa? Kwa sababu yule afisa habari aliyewekwa Ezekiel Kamwaga ni afisa habari wa muda ambaye alipewa miezi miwili. Kwako kuelekea siku ya Simba Day na siku zingine za usoni, Simba wapate afisa habari wa aina gani?
Kuna mawili, wanaweza wakamtafuta mtu atakayeenda kuziba pengo la Haji Manara, au wakatafuta mtu ambaye anakwenda kufanya kazi kama Haji Manara. Kuziba pengo la Haji Manara, unaweza kutafuta tu mtu yoyote ambaye ana weledi na uzoefu kwenye tasnia ya habari, ambaye anajua mpira, akakaa akafanya kazi. Lakini kama unataka mtu ambaye atakuja kufanya kazi kama Haji, inabidi sasa uanze kufanya research ya kutosha kwamba ni mtu gani ambaye nikimleta anaweza akaja akawa influence na Haji. Itategemea, Simba wanaweza wakahama kwenye street system ya ambao wamekuwa nayo, mfumo wa kimtaani wa kupopoana popoana, sijui utani wa jadi. Wanaweza wakatoka huko wakaenda kwenye corporate world, wanaenda kwenye dunia ya kibiashara zaidi ambayo unakaa unatengeneza strategies, unakuwa na afisa habari ambaye ni mtengeneza mipango, mtu ambaye anafanya kazi katika mstari ulionyooka, si mtu ambaye anawaza kuhusu taasisi nyingine. Kwa hiyo wanaweza kaja na dunia nyingine tofauti, wakatafuta mtu ambaye ana weledi, mwenye uzoefu na mpira, wakamweka akafanya kazi. Na mimi siamini kwamba ili Simba ifanye vizuri inahitaji mtu kama Haji Manara tena. Inawezekana wanahitaji mtu ambaye atakuwa na influence, atakuwa na uwezo kuhamasisha mashabiki. Lakini mashabiki wa mpira siku zote duniani wanahamasishwa na matokeo uwanjani, si wanachoambiwa na mtu.
Wanachokiona ndo mashabiki wanavutiwa nacho zaidi. Wewe utawaambia utakuja leo, kesho utawaambia kesho utakuja, kesho kutwa kama hawapati kile ambacho wanakidemand ndani ya uwanja hawaji. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye atakuja mweledi, lakini kikubwa ni kuwekeza ndani ya uwanja sehemu ambayo itafanya zaidi mashabiki waje na wahamasike.
Salama Jabiri, tetesi zinasema kwamba anaenda kuwa afisa habari wa Simba. Kwako ni kiatu kizuri cha Simba baada ya Haji Manara?
Mwandishi mkongwe, smart, ana influence, shabiki wa mpira. Sijui kuhusu knowledge yake kwenye management ya mpira. Management ya mpira ni kitu cha tofauti kabisa na management nyingine zozote. Kwenye mpira huwa huwaga nasema tunaongoza zaidi hisia za watu, si tabia za watu kwenye mpira wa miguu, kwa sababu vijana wengi wametokea mtaani ambao wacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu ambaye kwenye PR communications yuko vizuri, kwa maana kuwa afisa habari wa chochote kile yuko vizuri. Sijajua kwenye management ya mpira kama anaweza kuendana na ile kasi, lakini kama atapewa nafasi na mimi nitajifunza, kwa sababu hata Barbara alikuja akiwa kijana mdogo, kaingia kwenye dunia ya mpira kafanikiwa. Kwa hiyo inawezekana pia hata kwa Salama akaingia na akajifunza na akaweza, kwa sababu before sikuwahi kumuona kwenye management ya mpira. Kwa hiyo management ya mpira pia na watu wake, ina aina yake ya uendeshaji kama nilivyosema. Si tu kwamba unajua kuongea, lakini kwenye mpira tunaendesha na kusimamia zaidi hisia, si tabia za watu. Yaani ukiamua kusimamia tabia za wachezaji kwenye mpira hutaweza kuwaendesha, kwa sababu mambo ni tofauti kwenye mpira. Kwa hiyo sioni kama ni mtu mbaya, anaweza akaenda na akajifunza na akawa mtu mzuri kama ambavyo tunamuona mtu kama Barbara. Before hatukuwahi kumuona katika management ya mpira kwa kiasi kikubwa, lakini actually baada ya kuingia kama mjumbe wa bodi, baadaye huyo akaja akawa CEO wa timu. Kwa hiyo hata kwa Salama inawezekana akaingia na akaperform vizuri tu.